Nina ujumbe, msiwazuie wasichana kuvaa nguo zinazobana kama kimini, kama suruali, kama kuonyesha mabega, kama kuonyesha mguu. Anapofanya hivyo, hata kama ameokoka na yuko kanisani, anapofanya hivyo ni anazungumza, ni kama anaweka bango ya kwamba mimi niko peke yangu, mimi sijaolewa, mimi sijamilikiwa na mtu yoyote. Mwili huu kama utaridhia mimi nilivyo, karibu tuzungumze. Lakini mwanamke ambaye yeye kaolewa, yuko na mume, huyo na support kabisa asivae nguo ya kuonyesha miguu, shoulders na kuonyesha nyash, kwa sababu yeye alishaonekaniwa, alishamuona aliyemuona, amemchukua aliyemchukua. Sasa asitiri kile ambacho kilichukuliwa na huyo aliyechukua, amhifadhie. Sasa unakuta hao ambao wameolewa nao bado wanafanya vile ambavyo wale ambao hawajaolewa wanafanya. Kwa hiyo huwezi kuelewa sasa kwamba yupi anatafuta. Maanake unapofanya hivyo, maanake unamtafuta tena mtu ambaye atakutongoza. Yaani unaonyesha mwili ili mtu avutiwe na avute. Unamvuta nani wakati tayari una mume? Unataka kumvuta nani tena? Lakini yule msichana yeye anavuta, anatafuta namna ya kumvuta mtu. Kwa hiyo mimi niishie hapo katika jina la Yesu Kristo. Amen.